Wadau kutoka taasisi za serikali na asasi za kiraia wametakiwa kutoa mchango wa mawazo katika kufanikisha uandaaji wa sera mpya ya uwezeshaji ambayo itaweza kukidhi matakwa ya makundi yote ya kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua mkutano wa majadiliano ya tathmini ya ripoti ya sera ya mwaka 2004 ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC, katibu mtendaji wa baraza hilo Bimbeng Issa amewaambia wadau hao kwamba jukumu kubwa walilonalo ni kupitia ripoti na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuandaa sera mpya.
Kuna maeneo mengi sana bado inabidi tuyafanyie kazi ili kuhakikisha kwamba Mtanzania anashiriki kikamilifu katika uchumi. Swala la ardhi kwa mfano, swala la ardhi bado limekuwa ni changamoto kwa sababu kutokana na utamaduni wa Mtanzania kuna watu kama wanawake ambao wengi katika makabila mengi hawawezi kumiliki ardhi mpaka pale ambapo tu atakuwa na pesa. Hiyo pia imekuwa ni changamoto.
Nao baadhi ya wadau, Ramadhani Ahungu kutoka asasi ya kiraia ya Tanzania Informal Microfinance Association of Practitioners TIMAP ameunga mkono hatua ya kupitia ripoti ya uwezeshaji kwani itasaidia kuandaa sera ambayo itaingiza mahitaji ya Watanzania, ambapo Patricia Manonga kutoka mfuko wa misitu akishauri sera mpya baada ya kutathmini ripoti iangalie masuala mazima ya kijinsia kwani sera hiyo iliyopo ilikuwa haijazingatia masuala hayo.
Kikubwa ni kuitambulisha ile sera ambayo itaanzishwa kwa wananchi, kwa wadau wote, ili waweze kuelewa hii sera inawahusu wao katika mapana gani, kwa sababu watu wengi kwa kweli, hasa walengwa wa baraza, hawaifahamu hii sera.
Ukiangalia baadhi ya maeneo kama yatakuwa yakitiliwa mkazo, tunaweza tukafika mahali pazuri ambapo tunalenga kupafikia. Kwa mfano, suala la umiliki wa ardhi, tukiangalia sana tunaona wanawake wengi au vijana wenyewe hawamiliki ardhi katika makabila mengi hayamiliki ardhi.
Mkutano huo umeshirikisha wadau zaidi ya 100 na tayari wameshakusanya maoni kutoka kwa wananchi katika mikoa 12 hapa nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.